Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 21. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 21. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 21. Nasoma katika jina la Yesu. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilea, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia wanafunzi, mnao kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, na nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikuweza kupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa, na masamaki vivyo hivyo. Hivyo hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa Bwana unakwenda kusema pamoja nasi. Roho Mtakatifu, sema nasi hata kwa wakati huu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Naomba ukae. Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu leo unasema Yesu anajifunua kwa wanafunzi wake. Nitazungumza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza nitazungumza Yesu anajidhihirisha kwa wanafunzi wake mara ya tatu. Lakini jambo la pili nitazungumza Simoni Petro anakwenda kuvua samaki. Na jambo la tatu nitazungumza litupeni jarife upande wa kuume nanyi mtapata samaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika somo hili na ujumbe huu ambao tumeletewa leo, Yesu anajifunua kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka. Na katika kujifunua kwake anajidhihirisha kwenye maisha ya wanafunzi. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, katika kujifunua kwa Yesu Kristo kwa wanafunzi wake na kujidhihirisha kwa wanafunzi wake, mambo makubwa yalitokea katika maisha ya wanafunzi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Yesu, ukifungua moyo wako ukaachilia maisha yako kwa Yesu, Yesu anajifunua kwako, na anapochukua hatua ya kujifunua kwako anajidhihirisha kwenye maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Anajidhihirisha kwenye maisha yako, na katika kujidhihirisha kwenye maisha yako kuna mambo makubwa ambayo Yesu anaweza kujidhihirisha kwenye maisha yako. Atajidhihirisha kwa watoto wako, atajidhihirisha kwenye ndoa yako, atajidhihirisha kazini kwako, atajidhihirisha kila eneo, na kila eneo ambalo Yesu anajidhihirisha lazima utokee muujiza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utokee muujiza. Na ndio maana tunaona kwamba Yesu anapojidhihirisha muujiza mkubwa unatokea. Na leo Yesu anajidhihirisha kwako, ni wewe mwenyewe kufungua moyo wako, kuachilia Maisha yako ili Yesu aweze kujidhihirisha katikati ya maisha yako. Hata kama kulikuwa kuna jambo gumu na zito, Yesu akijidhihirisha kwako, hakika linakuwa jepesi, hakika linafunguliwa, hakika linafunguka, hakika kila kitu ambacho unaona ni kigumu zaidi, lakini Bwana akiingilia kati, Bwana akijidhihirisha, Bwana akiingilia kujidhihirisha, kila jambo linakwenda kufunguka na kila jambo linakuwa liko huru. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili tunaona Petro Simon anakwenda kuvua samaki. Kumbuka Yesu wakati wa wanafunzi wake, Yesu aliwaambia wawe wavuvi wa samaki, na ni kweli wakaendelea na Yesu, wakaendelea na msafara na Yesu. Lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka, hawa wameshapoteza mwelekeo, wanaanza kurudi tena kwenye kuvua samaki. Nataka nikwambie kuna maisha mengine unaweza ukamshika Yesu na baada ya hapo unapopata magumu na matatizo unaweza ukaacha mwelekeo. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, hata kama utapita kwenye magumu ya kiasi gani, lakini usimwache Yesu huyu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kama tunatangaza ya kwamba dunia imegubikwa na korona, lakini bado Yesu ataitwa Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama tunatembea kwenye korona, lakini bado tutaendelea kumuona Yesu akitenda muujiza katikati ya maisha yetu. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Nataka nikwambie Yesu ataendelea kujidhihirisha hata unapokwenda kunawa mikono yako. Assume kwamba unanawa damu ya Yesu, sio kwamba unanawa sabuni. Bwana asifiwe. Assume kwamba kwenye imani yako, kama tunavyoshiriki mwili na damu, tunasema kwamba tunashiriki mkate na mvinyo, lakini katika imani tunashiriki mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Na kwa imani hiyo hiyo, hebu ibebe mtu wa Mungu, mtu wa kijiji, ibebe imani hiyo ya kwamba kila eneo ninalopita nikinawa maji yale, nikinawa na ile sabuni, nikinawa ile sanitizer, basi assume ya kwamba unanawa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na nataka nikwambie, nikuhakikishie, hakika Mungu atatuponya na janga hili tukisimama pamoja na kuendelea kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, tuponye na dunia hii, tuponye na nchi yetu, tuponye na kijiji chetu, tuponye na kijiji yetu, tuponye na familia zetu. Na ifike mahali useme ya kwamba hakika kwenye maisha haya pamoja na korona ipo, lakini nasimama katika msalaba wa Yesu Kristo, familia yangu haitaumwa ugonjwa wa korona. Twende hivi kwa imani, nione wanaosema hakika naingia kwa imani baada ya leo, nione wakipunga mkono, wakipiga makofi, wakisema hakika hata kama wametangaza, dunia imetangaza hakika kuna ugonjwa wa korona, mbele ya Yesu ugonjwa wa korona hauwezi kusimama. Bwana asifiwe. Ugonjwa wa korona mbele ya damu ya Yesu hauwezi kusimama. Nataka nikuhakikishie ibada ya leo, lakini hatuishi mbinguni wapendwa, tunaishi bado duniani. Tujitahadhari kila tunachoelekezwa na serikali, naomba ukifuate kwa utaratibu unavyoelekezwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu anasema litupeni jarife. Hawa ndugu wamehangaika usiku kucha, wanavua samaki. Kumbuka hawa ni wataalamu wa baharini, wamebobea na wanajua majira na nyakati ya kwamba samaki zinapatikana wakati gani, samaki zinapatikana majira gani, na nini, samaki zinapatikana wakati wa usiku. Na hawa kina Petro walikuwa wamekwenda kuvua samaki usiku, lakini Biblia inasema ya kwamba walivua usiku kucha hawakupata kitu, wamevua usiku kucha hawakupata kitu. Ndipo Yesu anajifunua kwenye maisha yao na anajidhihirisha kwenye maisha yao, anawaambia kuchukua hatua nyingine, tupa jarife upande wa kuume. Ndipo wanapoamua kutupa jarife upande wa kuume, na walipotupa jarife upande wa kuume walipata samaki wakashindwa hata kuzikokota. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, wakati mwingine mambo hayaendi kwa sababu tunafanya kwa mazoea. Hebu leo tubadilike, Mungu anavyotuelekeza Fumba macho yako. Sema, Ee Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mikononi mwako, ninakuja mikononi mwako katika ibada hii, usharika huu wa kijiji, kwa jina la Yesu, kwa umoja wetu tunasimama mbele zako na kuharibu nguvu zote za ugonjwa wa korona kwa jina la Yesu. Ninavunja virusi vyote katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Ninaharibu kila mpango wa adui na mikakati ya adui kule kuzimu. Ninapasua, ninavuruga, ninang'oa, ninabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafuta katika madhabahu hii ugonjwa wa korona kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na ugonjwa ufutike kwa jina la Yesu. Hata uma yeyote katika kanisa hili na usharika huu, tunakuomba ee Mungu uliyeumba dunia hii, hutaacha iharibike, hutaacha ioze na mizoga kwa jina la Yesu. Mungu ingilia kati, utuponye na ugonjwa wa korona kwa jina la Yesu. Omba mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu yako Mungu, ninaachilia uponyaji Bwana Yesu, tuponye Bwana Yesu, tuinue Yesu, tuguse roho ya kuzimu iliyoshikilia dunia hii kwa ugonjwa wa korona, ninaiharibu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha kimya kila virusi vilivyoinuka katika dunia hii, katika Tanzania na mkoa wetu wa Dar es Salaam na wilaya yetu na kijiji chetu na usharika wetu na familia zetu, kwa jina la Yesu ninaharibu ugonjwa wa korona, ninaufuta katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu igubike dunia nzima, Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania na usharika wetu. Damu ya Yesu igubike washirika wote kwa jina la Yesu, na watoto wetu waliobaki majumbani, tunawaombea, tunatia damu ya Yesu na mitambo ya damu ya Yesu ikatulinde usiku na mchana katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mtu wa Mungu, chukua bahasha yako ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa maombi haya ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yetu. Bebe imani hiyo ya kwamba hakika Mungu amesikia maombi yetu. Hebu beba sadaka yako. Wale waliobeba na sadaka ya fungu la 10 kuunganisha pamoja, karibuni tuweze kumtolea Mungu. Tuimbe Mungu ni pendo, apenda watu.